Binafsi sielewi Latina anatafuta nini kwa Kevin mtoto wa bosi. Eti mpenzi mtazamaji, huyu binti anatafuta nini? Badala ya kusimama na penzi lake na Dennis, yeye anaanza sasa kumfuatilia Kevi pasipo kujua kwamba yeye anafuatiliwa na analiwa target na Christina, maana yupo katika mgogoro mkubwa sana, yupo katika vita ya mapenzi, lakini ajijui, ajitambui. Huyu mwanamke ni mwanamke mwenye tamaa sana, mpenzi mtazamaji. Je, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea na Christina kaandaa mipango gani? Mpenzi mtazamaji, ni kusii kama ndo kwanza unaingia katika YouTube channel yetu penda, basi usisahau kushare upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video na kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kwetu kujua ni watu gani wanaopenda movies zetu. Maana mimi kama promoter wa Donta najitahidi sana kupromote movie hizo ili ziwafikie watu wote, lakini wakati na promote najitahidi kukuletea baadhi ya maudhui analysis ili uweze kuielewa movie yetu kwa urahisi na uzidi kuifuatilia. So mpenzi mtazamaji, usisahau kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video. Unaona? Okay, mpenzi mtazamaji, tukiwa tunazidi kumtizama huyu binti anayekwenda kwa jina la Latina, ni kwamba anazidi kufanya mambo ya ajabu pasipo yeye kujijua. Nikumbuke kwamba hali yake mpaka sasa ni mbaya sana, anazidi kufuatiliwa huyu binti kwa sababu yupo katika competition kubwa na amemchukua mwanaume wa mtu. Unaona mpenzi mtazamaji, kwa hiyo ndo mambo yako hivyo. Lakini by the way, turudi katika upande wa Christina, ni kwamba Christina mpaka sasa kimemramba. Yaani Christina haelewi aende wapi, kwa sababu mpaka sasa ana date na boyfriend wake wa zamani. Nikumbuke kwamba yule boyfriend anavuta madawa ya kulevya, yaani mpaka sasa ni kwamba analewa, yani sijui nisemeje. Lakini by the way, kumbe na Christina aliwahi kutumia madawa ya kulevya. So usishangae kumuona Christina azai ukajiuliza kwa nini. Mimi sikuwahi kutegemea kama naweza kumuona Christina anavuta madawa ya kulevya, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba leo hii tunatizama kijana Amos akiwa anamsifia Christina kwamba usitake kuniambia kwamba ni wewe kabisa Christina, yani ni wewe ambaye kabisa unaona unashindwa kuvuta au siku hizi umekuwa mtumishi, unaona, yani ni Amos. Kidogo hiyo kauli inazua hisia sisisi kwamba huenda Christina huyu, yani huenda hata mali, huenda Christina ni binti wa kimaskini. Yani inatupa taswira kwa kweli. Mimi naona kwamba Christina huyu huenda sio binti, ni binti wa kimaskini. Huenda mali zote walizonazo ni za mtu fulani. Kama sio babake na Kevi, basi hizo mali zote ni za babake na Dennis. Kwa hiyo huenda alifanya njama ya kumtapeli babake na Dennis. Unaona, leo hii tunaona wanaishi kama matajiri, kumbe sio. Hao watu walitakiwa wawe maskini. Unaona mpenzi mtazamaji, kwa hiyo unaweza kuacha komenti yako. Lakini turudi katika upande wa Kendi. Ikumbuka kama hali ya Kendi mpaka sasa ni mbaya sana. Na mpenzi mtazamaji, unaweza kuacha komenti yako kuhusiana na hili, kwa sababu Kendi ameugua virusi vya ukimwi. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba kuna kijana anaitwa Boniface. Kijana huyo ana tabia ya kuwa anawasumbua wasichana. Sasa leo hii amekutana na Kendi, lakini kumbuka kijana Boniface ni rafiki yake na Kevi, unaona. Kwa hiyo anachokifanya kijana Boniface, anatumia fursa baada ya kuona Kevi ndio hivyo anampenda Loveness, basi kwa nini mimi nisimpende Kendi? Kwa sababu Kendi ni mdogo wake na Kevi, ili atengeneze familia. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba kijana yule ana ndoto, ana malengo makubwa, pasipo kujua kwamba yule mtu mwenye malengo naye ana virusi vya ukimwi. Mpenzi mtazamaji, je, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Maana mambo ni moto zaidi mpenzi mtazamaji, na yajayo yanafurahisha. So mpenzi mtazamaji, nikusihi usisahau kuacha komenti yako kuhusiana na hicho ulichokisikiliza, lakini by the way usisahau kutumia upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe chini ya hii video na kubonyeza alama kengele ili iwe rahisi wako kupata taarifa.
Na notification pale ambapo tutakuwa tukiupload mwendelezo wa tamthilia yetu Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi.